Yes, hapa ni Kigamboni Kibada. Leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inapangishwa. Bei ni milioni 1. Umeona? Nyumba ya kisasa kabisa, ina garden, ina miti mingi kwa ajili ya kivuli. Kama unavyoona ina security fence, umeona? Geti lile pale. Bei ya hii nyumba ni milioni 1 na ina vyumba vitatu vya kulala, viwili master, lakini pia kwa nyuma kuna servants quarter ya vyumba ya chumba zipo tatu kwa nyuma, umeona? Lakini nyumba imekamilika, inajitegemea umeme wake, ina maji, ina sebule kubwa, ina dining, ina public toilet pamoja na store. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Twende upande wa nyuma uweze kujionea. Hapa ni upande wa nyuma, hii ni servants quarter. Huu ni mnara wa maji kama unavyoona, mazingira yake ya upande wa nyuma ndo haya. Kama unavyoona, umeona? Hii ni baraza na hapa nakupeleka ndani. Hili hapa ni jiko kama unavyoona lina makabati. Jiko kubwa kabisa na ni jiko la kisasa. Nimeingilia mlango wa jikoni na hapa nakupeleka katika sebule. Hii ni store. Umeona? Hii ni store. Hii ni corridor na hii ni sebule. Umeona? Bonge ya sebule. Sebule ni kubwa. Ina mafeni kama unavyoona. Sebule ya kisasa kabisa. Umeme umekatika. Kama unavyoona, umeona? Na hapa nakupeleka kwenye vyumba, baadhi ya vyumba sababu vingine vimefungwa. Hiki ni choo cha public toilet, choo cha kukaa. Umeona, kwa wale ambao wanapenda vyoo vya kukaa, basi hapa ni sehemu sahihi. Hiki hapa ni chumba, ni master kama unavyoona, kina kabati ya kishikaji hapa na master ndio hii hapa, choo cha kukaa. Umeona maji ya moto yapo, wewe tu. Kigamboni Kibada. Chumba kingine hiki kimefungwa, hiki hapa nacho kama unavyoona ni master, kina feni. Karibuni, asanteni sana kwa kunisikiliza.